Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo za trend kwa mitandaoni. Bwana, tupo na Mange Kimambi pamoja na Alikiba. Kama tunavyofahamu jana Alikiba aliweza kuachia ngoma mpya na ambayo inaenda kwa jina la Salute akiwa amemshirikisha Rudeboy kutoka kundi la P Square, japo kwa sasa hivi hilo kundi halipo, lakini mara nyingi tunaweza kusema hicho ni kama kitambulisho chake kwamba alikuwa kwenye kundi la P Square na sasa hivi kila mtu anafanya kazi kivyake. Sasa tunakumbuka hivi karibuni pia Alikiba aliachia ngoma nyingine ambayo ilikuwa inaitwa Ndombolo, na tena sasa hivi akaachia nyingine inaitwa Salute. Kwa maana sasa hivi ni back to back, anaachia ngoma juu ya ngoma. Na ile ngoma ilikuwa ile ya Ndombolo, Mange Kimambi tunaweza kusema ameweza ameplay part kubwa sana kuweza kuipush na kufika hapo ilipofika. Na kwa sababu ukiangalia ina kama views almost milioni 2 fundani kama inaelekea wiki ya pili video ikiwa imeachiwa. Kwa maana yake alitumia nguvu nyingi sana kuweza kumpush Alikiba, na Alikiba alikuwa pia akawa anamposti Mange Kimambi akiwa anacheza zile ngoma vitu kama vile, na Mange Kimambi pia akawa anaposti watu ambao wanacheza ngoma ile ile ilikuwa ni Ndombolo Challenge. Sasa Mange Kimambi baada ya kusikia tena Alikiba kaachia kitu kingine, ameweza kuja na kumwandikia ujumbe mrefu sana na kumsifia huku akiendelea akimkandia Diamond Platnumz. Sasa aliweza kuposti kama hiyo cover la wimbo wa Alikiba, hapo Alikiba akiwa amepiga saluti na Rudeboy, alafu sema featured Rudeboy, ngoma inaitwa Salute, vitu kama vile. Alafu akaja kaandika ujumbe mrefu sana akasema kwamba mama Kiba niache nilee watoto jamani, majirani wasije ita child services nikanyang'anywa watoto mimi, maana mama mtu nina kazi, sema maana mama mtu mzima kazi kila siku ni kazi ya kukata kiuno na kupost Insta siku nzima. Ui, sasa itakuwaje? Akasema kwamba komesha vitoto vilianza kukushika sharubu, show them who is the king, show them who is the real baba lao. Asema kwamba wewe ndo King Kiba mwenyewe. Akasema sasa wale wa Uber za Marekani itakuwaje? Akasema ukishusha saluti itabidi wafungue container la gari ya Ford, kwamba hiyo ukishatoa video ya saluti itabidi washushe container la Ford. Akasema brandi nyingine ya hapa Marekani, sababu wabongo hawaijui hiyo brandi, wanadanganywa tena ni gari ya matajiri, kumbe ni cheap kushinda za Wajapani. Akasema kwamba King Kiba wewe ni moto. Hiyo ilikuwa ni caption ya Mange Kimambi kwenda kwa Alikiba baada ya kusikia kwamba Alikiba akaachia ngoma mpya na inaenda kwa jina la Salute. Ya akasema kwamba ukishatoa tu video ya Salute basi hawa wataanza kutafutana tena, wataanza kulialia, wataanza kuwaza na wataleta container la Ford, wakisema kwamba ni gari jipya, lakini Marekani sio kitu kipya huku kwetu, tushakizoea. Sasa baada ya kusema hivyo, kiukweli comment zote zimekuwa ni nyingi sana kwenda kwa Mange Kimambi. Huyu hapa kwanza anasema kwamba kama umesikiliza hii ngoma ya King Kiba na Rudeboy, gonga like twende sawa. Na huyu anasema kwamba Team Kiba milele, yani hata asipoimba nampenda kindakindaki Alikiba. Huyu anasema kwamba si alisema yeye ndo Swahili Nation, hafanyi kolabo za nje, anadumisha Bongo Flava, ama imekuwaje? Mbona tena kafanya kolabo na Rudeboy? Kwamba Alikiba ashawahi kufanya kolabo za nje, lakini mbona pia ni anafanya kolabo bana za nje. Kwa hiyo ndo mara ya kwanza umeona. Kwa hiyo hapa anasema kwamba hana maajabu yoyote huyu. Anasema kwamba ila Damange Mondi anakutesa sana, maana kila unachokifanya unahisi unakosea. Anasema anti Manyonyi pole sana. Huyu anasema kwamba tangu Zari akuite speaker za baa hujaposti ukitegea vibabu vya baa. Huyu anasema kwamba hamna kitu hapo, hiyo ngoma si nzuri wala nini. Huyu anasema kwamba kwa wale wanaopenda masuala ya vichekesho, okay. Huyu anasema kwamba moto mwingine tena in town, King Kiba kwenye ubora wake. Huyu anasema kwamba Alikiba ni moto. Huyu anasema kwamba he the king kiukweli mimi namkubali sana. Huyu anasema kwamba jeshi vitani, dau hii watakubali kwa anajua mziki. Sema andika nini? Huyu anasema kwamba ngoma kali sana jamani hii Damange Boomplay, mbona hatuioni jamani ngoma? Huyu akasema kwamba Mama Kenzo Marekani sasa hivi ni saa ngapi kwani? Huyu akasema kwamba salute kwako dada Mange, dada wa taifa, kwa kutufanya tudumishe Insta, tuirudishe, sasa anasema tuirudishe Insta kwa mara nyingine. Huyu anasema kwamba Kimambi on the beat, anasema kwamba hakuna mpya, yote ni yale yale. Huyu anasema kwamba oya, anasema oya nifanye yani, okay, anasema kwamba oya fanya yani King Kiba ni fundi bana. Kasikize nyimbo yake mpya YouTube inaitwa Salute Alikiba featuring Rudeboy, kisha mfollow mtoto wa mfalme New Sun Kimlan Kiba.
Huyu anasema kwamba asante sana Mange Kimambi kwa kutubusti. Huyu anasema kwamba automatically hii ngoma ni hit. Huyu anasema kwamba King Kiba we ni kiboko sana. Huyu anasema kwamba kibakuli wetu we ni wa moto. Huyu anasema kwamba walete kwangu uendelea na King Kiba, kwamba walete kwangu uendelea na King Kiba. Hiyo ni comment. Huyu anasema kwamba jifunze jinsi ya kukaa, okay, funga viatu. Huyu anasema kwamba jamani, kutotoa kimasomaso kwa kweli fans wake Alikiba sasa hivi katufurahisha, maana ni back to back. Yeah, of course unajua Alikiba kwa naweza kusema kwa mwaka huu of course kaanza vizuri kwa sababu alianza pia na ngoma kali, alitoa kama ngoma mbili akatulia tena tena sisi tena akatoa ngoma mbili Ndombolo, alafu tena akachia hapa Salute. Kwa hiyo sisi unaona kama vile mashabiki zake anawakata kiu kwa sababu zamani alikuwa anatoa ngoma moja mwaka unakata. Kwa sasa hivi unaona amekuja kitofauti kabisa. Na hapa nakwambia anatoa ngoma hizi kuelekea kwenye albamu yake. Kwa maana yake sio kwamba anatoa hivi ngoma halafu ana chill, ila maana yake akitoa hizi ngoma hii huenda tena ikatoka tena nyingine, alafu kinachofuata ni albamu. Kwa hiyo maana yake naweza nikasema kaamua mwaka huu kuweza kuwa surprise mashabiki zake vitu kama vile. Huyu anasema kwamba Alikiba ulichukua muda gani kumfundisha Rudeboy kuongea neno amina inshallah. Anasema kwamba kupoteza siku zake huyo anahangaika kama anasema kwamba Mange Kimambi mnatoa nyimbo ndombolo ya solo afu mnatupigia kelele, hiyo ina maana gani? Huyu anasema kwamba kelele za umbu nje ya neti hizi hakuna chochote. Huyu anasema kwamba mama wa taifa nani amekuamsha? Huyu anasema kwamba King alikuwa anawazoom tu maboya, sasa ameamua kuingia kazini mwenyewe. Huyu anasema kwamba muda wowote unaisha. Anasema kwamba hamna kitu hapa, hiyo ngoma ni mbaya, mnapata muhao unakusumbua wewe Damange. Huyu anasema kwamba baba lao King of Bongo Flava ni Diamond Platnumz pekee, hata mataifa yote ya dunia yanajua hivyo. Huyu anasema kwamba King kamua, King kama King kaamua kuingia kazini. Huyu anasema kwamba huna jipya, zilipendwa hizo Simba baba lao huko tushapita kitambo sana. Huyu anasema kwamba more international clubs itasaidia sana game yake iweze kwenda mbali, kwa sababu alikuwa aimbi kolabo za nje. Watu wanakuambia Alikiba alikuwa yeye kolabo za nje ni changamoto. Wanasema kwamba bora kazana kumpigia promo kwenye nyimbo zake ata trend YouTube kuliko kukazana na Diamond Platnumz ambaye yeye hata usipompromoti anatembea. Huyu anasema kwamba Damange Ali anataka usimpe show shemeji, maana utashughulika mwaka huu hadi ukome, kashaamua. Uona maoni gani kuhusiana na posti ya Mange Kimambi kwamba Alikiba sasa hivi amekuja na wale wengine wenye magari ya Uber wakina Mondi watakaa pembeni? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nayo, tukutane na baadaye endapo Mola akijalia.